Ninapoona mimea yangu imenawiri, inatokeza vizuri na inapendeza, huwa ninakumbuka kwamba mstari wa Yeremia 17 mstari wa 8 na 9 ambaye inasema, amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana, na atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto utokezaye matunda kwa wakati wake.
Katika utulivu wa alfajiri na mapema, wakati ambapo watu wengi bado huwa wamelala, Everlyne huwa ameamka, si kwa sababu analazimika, bali kwa sababu anachagua kufanya hivyo. Shamba lake, bustani yake, jukumu lake na chanzo chake cha riziki vinamwita. Lakini kabla mikono yake haijagusa udongo, jambo jingine hutokea. Yeye hutenga muda mfupi ili kuwa na Mungu. Mama Everlyne, hebu tueleze, umekuwa ukilima shamba hili kwa muda gani? Na ni nini kilichochochea wewe kuanza kulima?
Ni miaka 6, na kilichonichochea ni kwa ajili ya kuweza kusaidia familia yangu kupata mapato ya kuweza kutumia kwa kila siku. Kabla ya hapo kuanza kulima, nilikuwa nafanya biashara ya kuuza kuku. Na nikaonelea kwamba hii biashara ya kuuza kuku haingeweza kunipatia mahitaji ya familia yangu yote. Kwa hivyo nikaanza kulima shamba ili niweze kupata vitu tofauti tofauti vya kuuza na vya kutumia nyumbani. Nikawa na mpango, nikawa nalima mahindi, mihogo, na hizo zilikuwa ni kwamba mahindi si kuwa nauza, yalikuwa ni kwa ajili ya familia yangu. Lakini kitu kama mboga, tomato na vitu vingine ilikuwa ni kwa ajili ya pesa, maana nilikuwa sifanyi kazi.
Kwa sasa, ni mazao gani unayolima na ni kwa nini ulichagua mazao haya mahususi?
Nilianza na kupanda migomba, ndizi. Nikawa nimepanda ndizi eka 2, lakini nikaona sokoni hawapendelei ndizi sana. Nikapunguza aina ya ndizi, nikapanda matoke na sweet, banana sweet. Alafu nikaona pesa hazitoshi. Nikarudi nikapanda mchicha na sukuma na tomato na pilipili hoho na okra. Na kilichonisukuma zaidi ya kuongeza mimea mingi ni kutokana pia na mafundisho ya kutoka katika Kujua. Tulifundishwa kwamba wanawake wanaohudhuria masomo katika Kujua wanapaswa kuwa wachapakazi. Kwa hivyo ilinitia moyo tena sana kuendelea kujibidisha ili nipate mapato.
Siku ya kawaida kwako shambani huwa ikoje?
Huwa ninaamka asubuhi, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuniamsha. Ninasoma andiko kidogo, La kunitia moyo, nachambua, alafu ninatoka. Nachukua jembe, panga, naelekea shambani. Katika hiyo asubuhi huwa silimi sana, nalima kuanzia asubuhi mpaka ikifika saa 4 ninarudi nyumbani. Nikirudi nyumbani ninaanza kufagia, kutayarisha nyumbani vile inavyostahili muda wa saa 5 5. Ikifika saa 6 ninaandaa chakula changu cha mchana na ninapumzika. Ikifika saa 8 ninachukua tena kitabu kwa ajili ya kutayarisha mafunzo ya kufundisha wenzangu. Tuko na vitabu vya kutoka Kujua Ministries na huwa tunafanya book study. Kwa hivyo ninatayarisha nijue nitaweza kuwafundisha jinsi gani. Alafu nikimaliza kutayarisha ninaachana nayo, ninarudi shambani muda wa saa 9. Ninaenda ninalima, ninatayarisha chochote kile kama ni kupalilia kulingana na vile huwa nimepanga siku hiyo. Alafu nikimaliza narudi nyumbani kama saa 12 kufanya shughuli zangu za kawaida za kutayarisha kupika jioni na kadhalika.
Nikiuliza, ni sehemu gani ngumu zaidi ya kilimo na imani yako inakusaidiaje kukabiliana nayo?
Sehemu ngumu zaidi ni wakati ambapo nimelima, mmea umenawiri na sasa ninajikuta kwamba maji yamekatika ama sola hazipandishi maji tena. Kwa hivyo inabidi tena niingie mfukoni, nitoe pesa, ninunue mafuta, niweke kwa generator ili niweze kupump maji, ndio nije niweke kwa mboga. Kwa hivyo hiyo sehemu huwa ninahisi kama ni ngumu sana. Kama vile ambavyo huwa ninafanya shambani, kazi ya shambani najua kupanda mimea na kuilea mpaka ikue si kazi rahisi. Unaweza kuta umeweka mbolea, umeweka kila kitu, lakini mmea hauko sawa. Kwa hivyo inabidi ufikirie uongeze mbolea, uongeze maji na uipalilie ukirudia rudia ili iweze kutokeza matunda yanayostahili. Na vivyo hivyo nimegundua pia wakati ninapofanya hivyo nikafikiria shamba la kiroho ambayo ni huduma ambayo ninafanya. Unakuta mama wengine kwa kweli unaeleza neno haelewi na anakuwa tofauti na matarajio yako. Lakini katika changamoto za kulea mmea imenifanya kwamba nikakumbuka kwamba huyu mama anahitaji mbolea ya kiroho, anahitaji maji ya kiroho, anahitaji hata dawa ili aweze kuwa sawasawa katika neno la Mungu. Kwa hivyo imenisaidia sana katika hali hiyo.
Ebu elezea hisia unazopata unapoona mazao yakiwa tayari kuvunwa. Ni mawazo gani yanayokujia akilini?
Hisia zangu ninapoona mimea yangu imenawiri, inatokeza vizuri na inapendeza, huwa ninakumbuka kwamba mstari wa Yeremia 17 mstari wa 8 na 9 ambaye inasema, amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana, na atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, utokezae matunda kwa wakati wake. Huwa ninafurahi zaidi na ninajua kwamba kweli neno la Mungu likinenwa huwa halirudi bure.
Huwa unaamuaje uweke nini kwa ajili ya familia yako? Uuze nini na utoe nini?
Ninapovuna mahindi yangu huwa natayarisha, naweka kwa gunia, ninaweka tu kwa ajili ya kula. Yaweza kuwa hata labda ni gunia 10 ama 15, naweka tu, huwa siuzi mahindi. Na upande wa mboga na matunda huwa mara nyingi natafuta mchuuzi. Akija na pesa zake namvunia, nampatia kwa sababu ni wengi. Alafu nabaki na pesa zangu.
Huwa unatumia masaa mangapi kuvuna au kushughulikia shamba lako?
Wakati wa kuvuna mahindi, kwa sababu ninahitaji pia kupumzika na kufanya mambo mengine, huwa natumia masaa 4 kuvuna. Na si mimi peke yangu, tunavuna na mume wangu na watoto wangu, na wakati mwingine hata watu wa kanisa huja kunisaidia. Tukishavuna tunayaweka, lakini Si kwamba haya masaa 4 tunamaliza shamba lote, hapana, tunarudia labda kesho yake tena.
Je, kumekuwa na majira ambapo mavuno yalikuwa madogo kuliko ilivyotarajiwa na hilo lilikuathiri aje kiroho?
Wakati ambapo mavuno yanakuwa machache, kwa kweli kama mtu wa kawaida yataniathiri. Ijapokuwa huwa hayaniathiri sana kwa sababu mimi ninapohudhuria katika masomo ya Kujua, nimekuwa ni mama wa kusoma katika Kujua Ministry. Tumefundishwa jinsi ya kukabiliana na hali zinapokuwa rahisi, zinapokuwa ngumu, napokuwa na mavuno machache, napokuwa na mavuno mengi. Kwa hivyo hainiathiri sana. Badala yake huwa natafuta mbinu ya kuweza kujazia pale mahali palipopungua ili nipate kulea familia yangu.
Biblia inazungumza juu ya kuwa baraka kwa wengine. Je, shamba lako linakuruhusu aje kufanya hivyo? Na wakati ulipotoa kutoka katika mavuno yako, ulihisi aje?
Wakati tunapovuna tunatoa kiasi fulani kwa ajili ya kanisa. Kuna wajane, kuna mayatima, ili wapate kugawanyiwa. Na pia nikiwa mama mchungaji, kuna watu ambao wanakuja nyumbani, anakuambia nimelala njaa ama sina chakula, inabidi utoe umpatie. Na kwa sababu ya kule tunakoenda tunafundishwa heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hivyo ninafurahia wakati ninapotoa.
Baada ya mazungumzo yenye tija na Everlyne kuhusu safari yake ya kilimo mbegu za kusudi, anatuelekeza tena shambani na kutuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kupanda mchicha, mboga ya majani anayouza na inayopendwa zaidi na kaya nyingi katika eneo la Mwabungo anakoishi.
Nataka nihakikishe imefanya nini? Imechanganyikana. Kuchanganya mbolea. Sasa kuchanganya hivyo, alafu niweke wapi?
Mhm. Mhm.
Alafu kwa sababu sitawasalimia saa hii, nitachukua mbolea, ninaweka hizo shika tu, nikishaweka jua
Mm. Yeah.
naweka kwa hiyo, nahakikisha hiyo udongo imetosha kabisa. Sasa nitaweka, ninaweka, lakini hilo shimo ndio nimekusudia kupanda.
Mm. Mm.
Hiyo imetosha. Mbegu ya tatu sasa ya nne huwa napanda na udongo ili ishike haraka ikiwa hivi.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Sasa hii naenda kuipanda.